Wote ni haramu. Yaani wewe unaambiwa ati hii pombe kwa sababu unanunua ati ni imara kama simba, alafu ukikunywa unatembea miguu inatembea hivi. Kuna simba anatembeanga hivyo? Alafu unaenda unajiendea haja ndogo ati imara kama simba. Simba gani anatembea hivi? Hata huwezi kutembea. Pombe yote, ulevi wote tunaambiwa katika Uislamu ni haramu. Iwe ni dawa ya kulevya, iwe ni bangi, iwe ni nini, unaambiwa zote ni haramu, achana nazo, hazina faida kwa mwili wako. Malizia baba kwanza.
Na nguruwe kwa sababu anazo kwato,
Na nguruwe, nguruwe unaambiwa yuko na zile kwato.
ni mwenye miguu iliyopasuka
Tena nguruwe miguu yake imepasuka kati.
kati, lakini hacheui.
Yaani nguruwe ni yarĩ mahũngũ, no nguruwe ndĩcokagia ithagumia.
Yeye ni najisi kwenyu,
Ngũrwe ũrerwo nĩ kĩndũ kĩ mũgiro kũrĩ inyuĩ, mũtikarĩe ngũrwe.
msile nyama yao
Mũtikarĩe nyama ya ngũrwe.
wala msiguze mzoga wake.
Ona ũngĩkora ngũrwe ĩkuĩte ndũkahutie kĩimba kĩa ngũrwe. Nĩ Bibilia ĩratwĩra. No inyuĩ tondũ nĩ mwaregire nginya gũthikĩrĩria mbũgũ, ndwendaga kũheo mbũgũ cia kwanyu ũmenye ũrĩa gũthiaga. We ugaga nĩ wahonokire, nĩ waninire maũndũ mothe. No mũhaka ũkamenya mbũgũ na ũkaheo kĩrĩra gĩa kwanyu, ũkamenya indo ici nĩ ciarĩ mũgiro. Na nĩkĩo ũkĩona gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũracia ngũrwe. Ũraigua mũndũ etĩtio ngũrwe akaracie, tondũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtĩkĩre. Indo iria ũngĩtio nĩ mbũri kana ng'ondu kana icio na ng'ombe, icio nĩcio njĩtĩkĩrie. No indo ici ciĩ mũgiro nĩkĩo rerwo tigana nacio. Kwa kwanjia ũmũthĩ ũtigane na ũhoro wa ngũrwe. Mpe huyu wa mwisho naye nimsikie swali yake moja. Na mambo ya ulevi uachane nayo, iwe chang'aa wachana nayo. Kaka, wanakuita nani?
Ah, sawa. Mimi naulizaje?
Wanakuita nani kwanza?
Ah, Martin,
Martin, asante, ubarikiwe sana Martin.
naulizaje?
Naam.
Sio mimi niliunda hizo vitu.
Eh?
Sio mimi niliumba.
Wewe hujaumba, naam.
Mungu ndiye aliumba.
Kabisa.
Sasa nilikuta zikiendelea zinakuliwa.
Kuna watu
No, so me I was little.
ngoja kaka.
I was little.
Kuna watu wanakulanga nyoka. Wewe unakulanga nyoka?
Hapana, nikakuta watu wakikula.
Si unaona? Sio mzuri. Sio lazima ufuate ile kitu watu wanafuata. Unaweza pata kuna watu wanakula binadamu. Sasa wewe huwezi kula binadamu ati kwa sababu uliona wengine wanakula, alafu haufanyi kitu kwa sababu mwenzako anafanya.
Nilikuwa mdogo.
Oh, ukiwa mdogo hauko unajua.
Sikuwa najua.
Oh, unaachana na kama ulikula.
Sasa ningefanya nini? Sasa sikujua.
Oh, Mungu alikusamehe.
Sasa
Mungu alikusamehe. Kama umefanya kitu katika ujahilia hauko unajua, katika Uislamu Mungu anakusamehe. Lakini ukifanya kitu hali ya kuwa unajua, hiyo inaitwa kibri. Unafanya mzaha na Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua hii ni mbaya na unaendelea. So hiyo unaambiwa uachane nayo.
Sasa nakuuliza.
Uliza baba.
Sasa naweza kuwa Muislamu ndio.
Unaweza kuwa Muislamu.
Naweza kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu
Naweza kuwa Muislamu ndio. Na naweza kuwa Muislamu ndio hakika wa ukweli. Alafu sasa na nikisahau kuomba.
Ukisahau kuomba.
Sasa umesema watu wanaomba sana, unaomba mara tano.
Kabisa. Umefanya vizuri sana.
Mara tano basi.
Ukisahau ndio nakujibu, tulia. Ukisahau kuomba kama ni fajr saa asubuhi umesahau kuomba, ama saa 7 umesahau kuomba, ulikuwa shughuli zako, ile wakati utakumbuka ndio utaomba hiyo sala hiyo uliyoacha. Unaabudu hiyo sala, unalipisha. Ukisahau wakati unakumbuka unaabudu. Yaani Uislamu haijakuwekea uzito. Hata ukiwa kwa safari unaambiwa unashikanisha. Na unasafiri. Yaani Uislamu umeweka kila kitu wepesi, haijakuwekea uzito. Yaani kama umesahau, wewe mwanadamu umegafirika ukasahau, unaambiwa lazima ulipe hiyo sala.
Nini? Sawa, asante. Sasa nilikubali hiyo inaweza kuwa, lakini mimi siwezi oga na maji kibuyu moja,
Huwezi oga na
maji kibuyu moja naoga mwili mzima.
oh, kuna tofauti.
Nioge mwili mzima fresh.
Oh, asante. Kuna tofauti ya kutawadha na tofauti ya kuoga. Muislamu akioga mwili mzima kisha lazima atawadhi, kwa sababu kutawadha ni tofauti na kuoga.
Hiyo nioga ni
Kutawadha ni tofauti na kuoga. Kumbe wewe kwa fikira zako unadhaningi ati Waislamu pale wanaoga. Ile sio kuoga, Ile ni kutawadha. Wao wanaoga nyumbani kwao.
Baba,
Oh, Waislamu wanaoga kwa nyumba yao, anatoka akiwa msafi, anakuja anatawadha. Kutawadha ni tofauti kwa sababu ndio imefundishwa na vitabu.
why?
Kabla hujasali utawadhe. Hata Yesu aliwatawadha wanafunzi wake miguu na walikuwa wameoga. 13:5 kitabu cha Yohana. Sasa vizuri, ni sawa kuelewa.
But not me.
Ah, sawa sawa.
But not me.
Haya, mpe huyo. Ah, sawa, mpe huyo. Kumbe watu wengi hawajuangi, ati wanaona Waislamu pale, anadhani Waislamu wanaoga mwili. Hiyo sio kuoga mwili, hiyo inaitwa kutawadha. Mtu asaoga kwake anatawadha. Kutawadha ni tofauti na kuoga, na kuoga iko sampuli tofauti. Kuna kuoga janaba ni tofauti. Wewe haujaioga janaba, mimi najua hivyo kwa sababu hujui janaba ni nini. Unaona eh? Hujafunzwa. Kuna tofauti ya kuoga mwili na kuoga janaba, pia hiyo ni tofauti ingine. Unaona eh? So kuna tofauti ya kutawadha. Alafu kaka, nikuhusie kitu moja. Ulevi ni kitu ambao imewanyanyasa sana, hususan watu pande hii ya Central na wapi. Ulevi haikusaidii kwa mwili wako. Ulevi wewe inakufanya kama wewe ni kijana wa miaka 20 unakaa kijana wa miaka 40. Na wewe ni kijana wa miaka 20. Ulevi hakuna msichana atakubali umuoe, kwa sababu kwanza anakuangalia na kuona huyu ni mlevi, akinioa hata watoto watapata riziki kutoka wapi? Kwa sababu wengi wanataka mtu ambaye atafanya yale majukumu. Anipata? So ulevi kwanza unafaa uachane nayo, haina faida kwa mwili wako. Ina faida kwa ule anayeuza, ndio anapata kafaida kidogo. Wewe unampelekea pesa, wewe anakupatia maji, unalewa, kesho yake tena unarudi unalewa, kesho yake unalewa, haina faida kwa mwili wako. Afadhali ungekunywa maziwa. Kama ungekunywa maziwa ingekusaidia kwa mwili, ama ukunywe supu. Na unanipata vizuri eh? Ama ukunywe juice. Lakini hii ulevi haisaidii chochote. Kwanza vijana wamejiingiza kwa ulevi, kitu ambacho haina faida kwa mwili wao. Na ukiangalia vijana hao wanaingia kwa ulevi, ndio utasikia ameenda ameua bibi yake, unasikia ameua watoto, kwa sababu ameshindwa majukumu na amekunywa ulevi umejaa kwa kichwa, anaona afadhali sasa nikaue watoto, nikaue bibi. Ni kwa sababu ya ulevi, yote inasababishwa na ulevi. So wewe ni kijana mdogo, kwanza ulevi unafaa uachane nayo kabisa. Tikana na njohi, njohi ndiraguteithia. Anyita. Haya, soma baba.
Hata sasa wacha nimsomee hapa kidogo.
Na msomee hapo alafu tuende kwa mwingine.
Sikia tathikĩrĩria ũrĩa Bibilia ĩrauga.
Kuhusu ulevi kwanza.
Ũndũ ũkonainie na kũnyua njohi.
Naam.
Ĩrauga atĩrĩrĩ, Habakuku 3:15 inasema hivi, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo,
Ehe. Aha. Ehe. Thikĩrĩria, ũrerwo mũndũ ũrĩa nĩ mũrume mũndũ ũrĩa ũheaga neighbor yake kĩndũ gĩa kũmũtũma arĩo. Ehe.
autiaye sumu, amtiaye sumu na kumlevya pia,
Ehe. Sikiza, hii pombe ni sumu. Ehe.
ili kutazama uchi wake.
Ehe.
Amejaa aibu badala ya utukufu.
Tunaona sasa mtu mlevi unajaa aibu badala ya utukufu. Unanipata vizuri? So ulevi wachana nao kabisa. Ukipika mambo ya ulevi wachana nao. Kaka, uliza swali nyingine.
Nikiwa hapo Roma 14 14, Roma 14 nasemaje kulingana na Kiislamu?
Ehe. Waroma 14.
Roma 14,
Hebu msomee Waroma 14.
Roma 14 anzia hapo.
14 anataka uanzie hapo. Asikie mambo ya nini? Hasa elewa mambo ya ulevi, na Qur'ani imekueleza ulevi haina faida kaka. Wewe kwanza ukiacha ulevi utakuwa kijana mzuri sana, na ukiwa Muislamu tena tunakufanya hata uwe muadhini kwa hapa kwa msikiti, utakuwa kijana mzuri tena smart tena vizuri. Lakini ulevi nenda ikikuharibia maisha yako, maisha yako, maisha yako, ndio hivyo. Malizia baba, hebu naona Wakristo ambao tuko tumefika Wakristo. Yaani mji wa Githogoro Wakristo waliisha kabisa, imebaki Waislamu tupo eh. Mashallah. Basi hapa inaonekana msikiti lazima iongezwe nyingine. Msomee 14:1 anataka Warumi.
Inasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msihukumu mawazo yake.
Naam. Ehe. Naam.
Mtu mmoja anayo imani na kula yao vyote, lakini yeye aliye dhaifu kula mboga.
Ehe. Ehe. Mpe.
Inasema mtu ambaye ana imani anakula vyote. Sasa wewe unataka ukule kila kitu.
Endelea, endelea.
Endelea chini basi. Nimeshangaa wewe unataka ukule kila kitu, pepete kama ni nguruwe, kama ni nyoko na pepeta. Hapana, kuna mipaka. Mungu amewekea watu mipaka.
Yeye alaye mdharau huyo aliyekula, wala yeye asiyekula.
Naam. Naam.
Simhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe una nini unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
Naam.
Kwa bwana wake mwenyewe yeye kusimama na au kuanguka.
Mpe. Naam kaka.
Hiyo ni Biblia imesema hivyo.
Kabisa. Na hiyo Biblia ndio imesema watu wasikunywe pombe. Maana yake Biblia Mungu ndio amewahukumu watu wasikunywe pombe. Na hiyo hiyo Biblia ndio imesema watu wasikule nguruwe. So hauwezi kupingana na hiyo ati ukule kila kitu. Mungu hajakuweka kama mnyama. Hata mnyama hakuli kila kitu. Mnyama pia anachagua, kuna vitu mnyama ukipatia hawezi kula. Sasa wewe huwezi kukula kila kitu. Ati ukipata nyoka unakula, ukipata nini unakula. Hapana. Kuna vitu ambavyo umehalalishwa ukule. Pata vizuri, na kuna vitu umeambiwa usikule. Kwanza ukiangalia pombe haina faida kwako kwa mwili wako. Unaangalia ile kitu inakupa faida kwa mwili wako. Daktari gani alienda akaandikia mtu wewe ukunywange chupa tatu tatu kwa siku? Kwa sababu haina faida kwa mwili wako. Inakuharibu mwili wako. Wewe unafaa uachane na pombe, ukunywe vitu kama maziwa, vitu tena bei rahisi. Maziwa utapata ya 50 bob. Pombe unapata kuanzia 200, 300. Ya kazi gani hiyo?
Sawa, sawa. Hiyo swali, katika Uislamu kuna hii ibada inakuwaga ya sadaka ya Yesu.
Naam. Katika Uislamu.
Ati Yesu alisulubiwa nini, unakula mkate na kunywa damu yake nini?
Ai, utakunywaje damu ya binadamu? Kwanza kunywa damu ya binadamu ni makosa.
Inakuwaga hivyo.
Hakunanga kitu kama hiyo. Hiyo ni story watu wanaweka. Huwezi kukunywa damu ya binadamu. Ukikunywa damu ya binadamu ni makosa. Pili, hakuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi yako kaka. Wewe ni ufanye mema uingie paradise. Lakini sio ati ufanye mabaya ati mtu akuja kufe abebe dhambi zako. Hiyo ni makosa. Hakuna mtu atakubali kukufa kwa ajili ya dhambi yako wewe kaka. Wewe uko hapa Githogoro, mtu akufe Israeli ati kwa sababu akubebee dhambi. Wewe ukizini unazini mwenyewe, ukifanya maovu unafanya mwenyewe, alafu mtu mwingine akukufie akubebee hiyo dhambi yako. Sio hivyo kaka, ni wewe ufanye wema. Mungu anasema ufanye wema kwa sababu kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. 8:21 Yohana baba. Wewe yani uwe hapa mundu akue wakuu atia gukuire mehia maku gutiri undu ta ucio. No mũhaka wĩke wega, wĩke si maũndũ marĩa wĩrĩtwo wĩke na marĩa ũkanĩtio ũtigane namo. No gũtirĩ mũndũ ũngĩkua gũkuĩre mehia maku. O mũndũ agakua nĩ ũndũ wa mehia make. Sikiza habari.
Unasikia kakangu? Inasema hivi.
Naam.
Akawajibu akasema, ngoja kidogo mwalimu.
8:21.
Nilikuwa nimesha kwenda kwingine.
Chap chap.
8:21 inasema hivi.
Naam.
Inasema basi akamwambia tena,
Yesu akawaambia tena, niĩ nĩ kwehera ndĩrehera kũrĩ inyuĩ.
mimi naondoka nanyi mtanitafuta,
Na inyuĩ nĩ mũkũnjaria no mũtikũnyona.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Basi o mũndũ agakua na mehia make. Mpatie microphone. Hakuna mtu atakufa kwa ajili ya dhambi yako kaka. Mpe microphone. Wewe ni ufanye mema ndio uende paradise. Mpe mic. Mpe mic eh. Sasa naye. Wewe Biblia na Qur'ani nakubali hakuna mtu atakufa kwa ajili ya makosa yako. Wewe kama ni mwizi ndio unaona kumewekwa jela hapa Kenya. Kama watu wanakufa kwa ajili ya dhambi za watu, wangekuwa jela Kenya. Inawekwa jela ya kazi gani? Polisi wanawekwa wa kazi gani wakati kuna mtu alikufa na dhambi yako? Hakuna kitu kama hiyo. Na ndio unaona kumewekwa mpaka jaji. Kila mtu ataulizwa yale aliyoyafanya. Wewe ukifanya makosa yako ndio utafanyiwa hivyo. Kama wewe ni mwizi unawekwa ndani. Wewe huwezi mtu ati akufe kwa sababu ya dhambi yako akubebea ati wewe ukiiba yeye amechukua dhambi zako. Hapana. Wewe utaulizwa yale uliyoyafanya, na ndio Mungu akakuwekea njia. Hii ni njia ya ukweli, hii ni njia ya uongo. Wewe ufuate ile unaotaka. Kaka anataka microphone pia, mpatie kiti hapo yeye. Mpe kiti, viti mingi sana, tena social distance iko vizuri sana. Unanipata kaka? So dhambi ni yako, na ndio naambiwa ukifanya dhambi utubu. Hakuna mtu atakukufia kwa ajili ya dhambi yako. Hiyo nayo hakuna kitabu yote inayosema hivyo.
Nauliza aje?
Uliza ya mwisho
Katika Uislamu
katika Uislamu
Yesu anajulikana.
anajulikana hivi, mpe huyu Je, katika Uislamu Yesu anajulikana? Qur'ani 3:45. Wewe unauliza maswali mazuri sana, manake Yesu ni Muislamu, tena Yesu alikuwa ni imamu wa Waislamu. Sasa vipi asijulikane kwa Uislamu? Anajulikana zaidi kwa undani kwa sababu ni Muislamu ndugu yetu. Sasa sisi hata tunashangaanga mkisema Yesu aabudiwe, na tunashangaa nyinyi mnaabudu Muislamu ndugu yetu. Maana Yesu ni Muislamu mpaka saa hii yeye ni Muislamu na atarudi akiwa Muislamu, na ndio vitabu vyote vinakubaliana ni Muislamu ndugu yetu huyu Bwana Yesu. Sikiza habari zake, Qur'an 3:45, anajulikana kama nani?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam baba.
Kumbukeni waliposema malaika,
Naam, chap chap.
Mariam, Mwenyezi Mungu atakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mwanaume, bali kwa kutamka tu neno tokalo kwake Mwenyezi Mungu, kuambia zaa, ukazaa pasipo kuingiliwa, na jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ehe. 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 La kukuambia? Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Sikiza tena, Qur'ani inamjua Yesu vizuri, amezaliwa bila baba. Yaani Mariamu aliambiwa utazaa mtoto bila ya mwanaume, na akamzaa yule mtoto, mtoto anaitwa Isa ibn Maryam. Jesu mwana wa Mariamu, ti mwana wa Ngai, tondu Ngai ndaciaraga na Ngai ndaciarirwo. Mungu hazai wala hakuzaliwa. Malizia baba, 49.
Inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Naam. Na Yesu akija anakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli, sio kwa sababu ya mimi na wewe. Mtume wangu na wako ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote, lakini Yesu ametumwa specific kwa wana wa Israeli na hakufa kwa ajili ya dhambi yako. Wewe ukifanya dhambi lazima utubu. Katika Uislamu kuna mlango wa tauba. Ukifanya dhambi unatubu kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu akusamee madhambi yako, lakini sio wewe ufanye dhambi useme kuna mtu alikubebea. Hakuna hiyo. Kaka naye wa pikipiki tumsikie, labda ana swali ama anataka kujiunga kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni free.